Zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vitu.
Unanifikiriaje na unamfikiriaje rafiki yako Njute?
Kuhusiana na swala la Njute, mimi nafikiri kwamba nimeshalimaliza na nimeamua kumwachia Mjuba sasa hivi, kwa sababu tulishakaa na Epi tukajadili kuhusiana na ule mpango ambao yeye alikuwa ameomba. Kwa hiyo nimeona tu kwamba sasa hivi acha niachane na hiyo issue, kwa sababu nimetambua kwamba unakuwa ukijisikia vibaya sana kuona kwamba nakuwa jirani na Happy kuliko kuwa jirani na wewe. Sawa sawa. Kwa hiyo kuhusiana na hicho kitu nimeamua kuachana nacho. Nimeamua tu sasa hivi mimi na wewe sasa ni wakati wa kuonyeshana mapenzi yetu.
Nadhani jambo ulilofanya ni maamuzi sahihi.
Nafahamu kwamba sio sahihi, lakini yote ilikuwa ni kwamba Happy alikuwa anataka kujua kwamba Njute anampenda kweli au la, kwa sababu toka wameanza mahusiano hajawahi mtambulisha mpenzi wake kwa rafiki yake yoyote yule. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anataka kujua kwamba Njute anampenda kweli, kama anampenda kweli, kwa nini hajamtambulisha kwa marafiki zake? Umeona? Kwa hiyo nafikiri tumefikia tu sehemu nzuri, lakini kama nilivyokuambia hilo swala nimeamua kuachana nalo kabisa, wala usiwaze juu ya hilo.
Tambua kuwa na wivu.
Najua kwamba una wivu, najua kwamba unanipenda.
Kama bendera. Yeah, I'm a boy from S-Angle, Green City.
Kwa hiyo unataka tufanyeje?
Shemu, yaani njia tuliotumia sio sahihi. Tunakoelekea nitampoteza. Mimi naona tubadilishe kabisa. Yaani hata sijaafiki.
Oh, ni sahihi. Ni sahihi kabisa. Na kiukweli Njute anakupenda. Anakupenda sana sana. Kwa mchezo ambao tumeweza kuucheza, nadhani umemuumiza sana Njute. Ameumia kiukweli. Na upo sahihi unavyosema tubadilishe mchezo, kwa maana umemuumiza kiasi fulani.
Vipi za huko kwenu?
Alafu nilikumisi.
Mimi mwenyewe nilikuwa nafika hapo, lakini nashukuru Mungu nimekuona. Acha nikupe vidonge vyako.
Mbona kama umenipania hivi?
Usiseme. Hivi wewe, kwa unafanya mkaka watu hivyo? Mkaka watu anakupenda, anakujali, anafanya kila kitu. Unataka kufanyiwe nini wewe?
Mimi mwenyewe hata sipendi kufanya hivyo shoga yangu. Ndio nishafanya, nishakuwa hivyo, nitafanyaje sasa?
Yaani kikweli inaniuma sana.
Sema basi tutakuja kujua.
Haya, acha nifike hapo.
Ah, poa.
Haya mapenzi
Umeniita na kusikiliza.
Napenda nipate leo nafasi, nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, roho ninaumia.
Ndio leo niiti hapa.
Ayayayaya. Hakika ungeona Njute nachokifanya we, ni bora leo ungana uende wewe, uende mpoze kule aliko Njute bembeleze mama, rohoni anaumia. Ayayaya.
Njute amefanya nini?
Hivi mama wewe unajihisi wewe ni Balotelli wa mapenzi sio? Hivi kweli wewe mama wewe kumtesa Njute wewe?
Tu hapa. Nimemtesa mimi, nimemfanya nini?
Njute amejining'iniza.
Njute?
Kweli Njute hawa anajinyonga kwa sababu ya mapenzi kwa ajili yako wewe?
Wapi?
Njute amejinyonga kwa mboni zangu na macho naona kwenye mashamba ya kilimo.
Wamekwambia uje unitanie mimi?
Mimi ndio tumewahi finga utani mimi na wewe?
Kwani
Au mimi na Njute tuna utani? Au nyinyi ndio mnaitania hii dunia kwenye mambo yenu mnayoyafanya? Hivi nakwambia si unaniona hapa nilivyo?
nakuona?
Mjomba wake na mamake mdogo na shangazi yake nimewacha mochwari wanahangaikia kumuogesha.
Mjomba wake
Kia basi. Sikiliza basi, sikiliza mami, sikiliza, sikiliza basi. Hayo maneno ya watu ukumbuke.
Yaani ukatembea na ndugu yangu.
Sawa, namfahamu. Kwani hujui kama shemeji yangu yule?
Sasa
Usipende kusikiliza sana maneno ya watu.
yaani sikujua kumbe mwanaume ni muhimu kiasi hicho.
Usipende kusikiliza maneno ya watu, niamini mimi.
Nilikukabidhi moyo wangu mimi, nikakupa.
Hem, jaribu kuniamini mimi basi.
Siwezi kukuamini, nitakuaminije wewe?
Mimi najua kabisa wazi wazi Meli ni shemeji yangu. Ushanielewa? Mimi nitembee na Meli leo, nitembee na Meli.
Na kakaangu ulimwambia nini?
Kitu gani?
Kuna jinadi maneno na jinadi kama wewe sina nini wewe.
Kakako nani labda?
We, mfahamu Jeff wewe.
Priska si nikamuoa. Nadundisha baba. Napita tu pale. Mimi Priska si nikamuoa. Nadundisha mzee. Yeah.
Unadundisha dundisha.
Yeah.
Sikiza nikwambie kitu Elasto. Sio kila kitu unachokiona katika dunia hii ni cha kudundisha dundisha tu. Kuna vitu vingine havidundi kama unavyofikiri wewe.
Una maana gani?
Unapofanya jambo lazima ulichunguze undani wake ni nini.
Sasa unashangaa nini?
Jeff namfahamu.
Kumbe unamfahamu. Kwa heri.
Sikiliza basi, sikiliza basi, sikiliza basi.
We, naomba uniache thubutu yako.
yupo sehemu gani?
Sio habari za Njute yuko wapi? Hivi saizi ninavyozungumza hapa, Njute yuko mochwari.
Wewe.
Na saizi mimi alafu hivi nataka nikanunue nani?
Subiri subiri.
Account. Hapa iko 900.
Akaunta ya kwako subiri. Kuwa makini na unaoongea. Unajua kifo ni kitu kingine.
Mama hapa niko makini na ubongo wangu na sense vizuri, na jana nimetoka kupiga window hiki kichwa, nimefunga mafaili mapya. Kwa hiyo sina uwezo wa kupoteza. Wewe utafanyaje wewe mtoto wa watu ajinyoa? Alafu nitakuweka kibao. Wewe unaona ninavyoongea taratibu, unaona mimi nimefurahia, si ndio?
Taratibu baba, unautani.
Kwa hiyo wewe unanichukulia fair tu mimi. Inaniuma mimi yani Njute ajinyoa kwa sababu ya mapenzi. Alafu Njute. Mbona hao watu wako wengi Njute? Yaani wewe ndio Njute ajinyoa kwa sababu mama nitakuweka atomic.
Hivyo mtu anaweza kajinyonga afu kaja kirahisi tu hapo na niambia Njute amejinyonga, yupo mochwari. Kirahisi hivi.
Ah, unanilembulia mimi mama, uongo. Wewe unafikiri mimi ni Njute sio? Nasema Njute mama amelazwa, eti amelazwa. Amesha kufa yule, yuko mochwari. Saizi mule anaongea na baridi na friji basi peke yake.
Naenda. Na nisipomkuta.
Nenda ha. Kwani nenda. Kwanza ngoja nikupe nani namba ya yule dokta mwenyewe anashughulika kule nani. Nimetumwa kuleta taarifa afu ona wewe unanichukulia fair uongo.
Si ungenifuata nyumbani ndio unaniambia hapa njiani.
Eh? Ina maana wewe mama uzuri wako kwa sababu vi Nairobi havijakushika ndio unaanza sasa wewe unaona kama hii dunia iliumbwa na Mungu na sina mzungu.
Niache. Niache bwana. Aya, niache.
Sawa?
Niache basi.
Kwanza wewe bila kukuweka alama wewe huwezi ukakubaliana na hii dunia. Tulia mama, unabisha.
Ndo niache.
Nasema unabisha.
Nabisha ndio.
Wewe unanichukulia fair. Nasema unanichukulia fair. Unanichukulia fair.
Niache.
Wewe kwa sababu Njute hawezi kufa, Njute anakufa.
Mwache bwana.
Mungu ala toka nimejifunza jeshini. Alafu unaanza kuleta. Yaani haiwezekani kabisa. Njute muwe mna kwa sababu ya mapenzi tu. Aha.
Lakini Katika huo mchezo sioni tucheze mchezo gani mwingine zaidi utakaomfanya Njute labda awe na furaha.
Yaani hapo kama njia nyingine hamna, mimi naona kuahirisha. Plani ambayo haitamuumiza nipo tayari, ila kama tutamuumiza tuache. Hata ningekuwa mimi, ningekuwa yeye, angekuwa ndo mimi, alafu mimi niwe yeye, nisingeweza kuhimili hata sekunde hii.
Okay, haina neno. Wewe umeamua kufanya hivyo basi sawa. Tutajua tufanyeje. Fikirie fikirie tujue tunafanya kitu gani. Au sio?
Hamna shida.
Siogope shehe.
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi kinyonga?